Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ni siku kadhaa zilizopita tangu taharuki ibuke kuhusiana na tukio la mwindaji maarufu kutokea nchini Marekani Josh pamoja na Sarah Bowmar baada ya kumuua mamba aliyedaiwa kuwa mkubwa zaidi duniani ambaye yeye alikuwa anapatikana hapa nchini Tanzania. Wawili hao ambao pia ni wanandoa wanadaiwa kumuua mamba huyo anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 100 akiwa ndiye mwenye umri mkubwa zaidi duniani. Sasa baada ya kuweza kuwa na taharuki nyingi ambazo zimekuwa watu wakishindwa kuelewa. Hawa ni wazungu ambao wametoka huko kwao wamekuja kumuua mamba hapa nchini Tanzania, na wakawa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, na hizi ni story ambazo zilikuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Na moja kati ya viongozi ama mtu ambaye ni maarufu sana hapa Tanzania alizungumzia kuhusiana na hicho ni John Heche, ambaye yeye aliandika masuala mengi sana kuhusiana na huyu mamba ambaye ameuawa hapa nchini Tanzania, na akawa amejaji sana hapo kuhusiana na serikali, kwa nini wanasema hivyo na kwa nini wamemruhusu kuweza kufanya kibali cha kuweza kupata swala hilo la kuweza kumuua mamba. Sasa hawa wawindaji bwana ambao wamemuua mamba mkubwa Tanzania walijitokeza na wakasema kwamba sheria haijavunjwa. Sasa moja kati ya taarifa iliyoteka vichwa vya habari katika mitandao na magazeti Tanzania wiki hii ni kumuhusu mwindaji maarufu kutokea nchini Marekani Josh Bowmar baada ya kusambaza video na picha pamoja na video akifurahia kuwinda mamba mkubwa kutoka moja ya hifadhi zilizopo nchini Tanzania, kitendo ambacho watu wengi walikijaji na kudai kuwa ni kinyume cha sheria za uwindaji wa nchi ya Tanzania. Hatimaye mke wa Josh, Sarah Bowmar, ambaye pia ameshirikiana katika uwindaji, amekata mzizi wa fitina baada ya kufafanua kuhusu uhalali wa kilichotokea na kuzuka kwa taharuki na kukiri kwamba wamekuwa wakipokea taarifa nyingi juu ya tukio hilo aliyoambatana na vitisho vya kuwa wameweza kushtakiwa kwa kosa la kuua wanyama wakiwemo mamba huyo kinyume cha sheria ya uwindaji. Video ya ufafanuzi wa Sarah iliwekwa katika ukurasa wao maalum wa Instagram wa Programu Televisheni ya Bowmar Hunting, huku ikimnukuu Sarah akithibitisha kutovunja sheria za uwindaji.
It's like, this is illegal, you'll be in jail. Just because you don't understand something doesn't make it illegal. So for reference, when you're hunting in Tanzania, obviously the government sells a tag, a license, a permit for the number of animals that can be taken, the type of animals that can be taken. You have to take males, you have to have them over a certain age limit. You have to hunt with a PH, which means they are a professional hunter, which they go through years of apprenticeship and testing and in-field experience to become a PH. On top of that, every time you go out and hunt in Tanzania, you have a government game scout with you. They have a government anti-poaching team that works with the outfitter that we go with. Like, the government knows we're doing this. They're cashing the checks, they're issuing the permits, and they're sending their representatives with us to hunt.
Na kwa ili uweze kufanya uwindaji wa namna hiyo kwa Tanzania ni lazima serikali ifahamu. Pia katika uwindaji uliongozana na wawakilishi wa mamlaka husika. Kwa hivyo serikali itatambua kuwepo wao kwa mujibu wa sheria. Sasa hayo ndo ambayo alikuwa ameandika huyu Sarah ambaye ni mke wa Josh, ambao wao walikuja hapa Tanzania kuweza kuwinda na wakafuata taratibu zote na baadaye wakaweza kumuwinda huyo mamba mkubwa ambaye yeye ameishi takriban ya miaka 100 na ni mamba mkubwa sana ambaye alikuwa anapatikana hapa nchini Tanzania. Na moja kati ya ujumbe ambazo wanazipata ni kuhusiana na vitisho vya Watanzania, kwa nini wameamua kumuua huyo mamba na kumuwinda hapa nchini Tanzania. Mimi kwa siku ya leo sina ziada. Jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.